Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro, Hao Kipolelo, anawatangazia wapenzi, mashabiki na wanachama wa Yanga kuwa umoja wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro umeandaa safari ya kwenda Afrika ya Kusini kutoa hamasa kuisapoti Yanga katika mchezo wa marudiano dhidi ya Mamelodi Sundowns utakaopigwa katika mji wa Pretoria nchini Afrika Kusini tarehe 5 mwezi wa 4 2024. Safari ya kwenda Afrika Kusini itaanzia Msamvu Morogoro tarehe 1 mwezi wa 4 2024 saa 12 asubuhi. Kurudi ni tarehe 6 mwezi wa 4 2024. Nauli ya kwenda na kurudi ni shilingi 640,000 tu. Wapenzi, wanachama na mashabiki wa Yanga wa mikoa ya jirani Dodoma, Singida, Pwani, Iringa, Mbeya na Songwe mnakaribishwa kujumuika pamoja na wanayanga wa Morogoro kwenda kuishangilia Yanga nchini Afrika Kusini. Twende kibabe Afrika Kusini, Mamelodi hatoki. Mwanayanga atakayehitaji kwenda Afrika Kusini apige simu kwa mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro, ndugu Hao Kipolelo, kwa simu namba 0784707067 au 0715128888. Young Africans, daima mbele, nyuma mwiko.
Yes, hii ni Benjamin Mkapa sasa hivi usiku, majira ya usiku. Bado muda mchache sana mechi kwenda kuweza kuanza, lakini nataka nikuonyeshe tu muonekano wa usiku uko vipi, kwa sababu mechi ni saa 3 za usiku. Hilo ni dimba la Benjamin Mkapa linawaka sana, lakini kikubwa ambacho niko hapo kwa ajili nikuonyeshe, nilikuahidi matukio yote nitakuletea, ni kwamba tayari mageti yamefungwa kwa wale ambao wanaenda kukaa mzunguko, yani wale ambao wanaenda kukaa free. Sasa lakini kikubwa zaidi, mashabiki wanajitokeza kwa wingi, yani mashabiki ndio wengi kuliko mchana, na mageti yakiwa yamefungwa. Kwa hiyo kunje kuna fujo ya kutosha, tukiona polisi pia wakifanya kazi yao kwa nguvu nyingi sana, kwa sababu kuna raia wengi au tunaweza kusema mashabiki wengi ambao wamefika wanazagaazagaa wakiwa wanajua wanaweza kufanya lolote ili kuweza kuzama ndani. Ulinzi umeimarishwa vya kutosha, defender ni nyingi sana. Mbali na hapo, yameletwa magari hapa ya maji ya kuwasha kwa ajili ya kuhakikisha hakuna fujo ambayo inatokea. Kama unavyoona, hao ni mashabiki wanaendelea kumiminika. Waliambiwa wahi mapema kwa ajili ya kuepuka kadhaa kama hizi au fujo kama hizi au usumbufu kama huu, lakini asilimia kubwa tunaweza tukasema mchana kutwa ilikuwa ni 50%. Hivi sasa pia ambao wanakuja kwa wakati mmoja 50% iliyobaki, yani ni wengi kupitiliza ambao wanakuja hivi sasa, ikiwa tayari mageti yamefungwa humo ndani tayari ni full house. Nikisema full house, hakuna sehemu ya kukaa. Yawezekana basi hata kwenye ngazi watu wanakaa, yani viti tayari vikiwa vimetosha, wengine watakuwa wamekaa kwenye ngazi zile za kupandia kwenye majukwaa haya ya uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ni wengi kupitiliza, lakini nje pia kuna watu wengi sana kupitiliza. Tuone hali itakuwaje. Polisi wamejiimarisha zaidi, watu wasisogee kwenye mageti, na ndio maana zimewekwa hizi beria tangu mchana. Walikuwa wamefanya jambo la maana ili hawa mashabiki wasisogelee mageti mapema au mashabiki wasifike karibu na mageti, kwa sababu yaweza wakaleta fujo, watu wakanyagana, lakini pia labda ikatokea wakavunja haya mageti ambayo tunaona pia uwanja upo katika ukarabati. Kila mmoja ikiangalia namna gani anaweza kwenda kuangalia mechi hii ya Young Africans dhidi ya Mamelodi. Clinton, uwanja bwana umejaa. Uwanja kusema kweli umejaa, mashabiki ni wengi sana ambao wako nje. Hii tunaona labda inaweza ikatengeneza taswira gani kwa muda mchache ujao?
Yes, Babu Ali, kama ambavyo unatazama ni kitu ambacho kwa upande wangu nilikuwa natarajia kwa kiasi kikubwa zaidi, kwa sababu ukitazama namna ambavyo mchezo umekuwa ni mkubwa kwa kiasi kikubwa na ulikuwa unazungumzwa, yani ulikuwa kwenye midomo ya watu takribani baada ya draw kuweza kupangwa kwamba Young Africans atakwenda kukutana na Mamelodi Sundowns katika uwanja wa Benjamin Mkapa Machi 30. Tumeona watu wamejadili mechi kwa kiasi kikubwa, na ndio maana nilikuwa natarajia kuona siku kama leo kwamba mashabiki kuweza kukosa nafasi ya kuweza kuingia uwanjani. Uwanja umejaa, uwanja umefurika, wananchi wamejeza uwanja mpaka wengine hawana nafasi sasa ya kwenda kuingia. Yaani uwanja umejaa mpaka sehemu ya kusimama watu hakuna, mageti yote yamefungwa, Wadau wa soka, mashabiki ambao wamechelewa kuweza kuja uwanjani wanalalamika kwa kuona namna gani ambavyo wanakosa fursa, lakini kama ambavyo najua michezo yote Babu Ali mingi mikubwa ikiwa free, ikiwa bure, lazima mashabiki waweze kujitokeza kwa wingi zaidi, kwa sababu kila shabiki wa soka anahitaji kuweza kutengeneza historia, haijalishi ni shabiki wa timu gani, kwa sababu hii ni michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo finali. Kwa kila mwanasoka, kila mwanamichezo anatamani kwamba kuona Young Africans hii leo watafanya nini baada ya msimu uliomalizika kufika kwenye hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hii leo watakwenda kucheza namna gani na Mamelodi Sundowns ambao ndio mabingwa wa African Football League ambao Simba Sports Club walitolewa kwenye hatua za mwanzoni za michuano ile ya AFL. Kwa hii leo ni mechi ambayo mashabiki wa Young Africans wameitika licha ya kuwa na bure, lakini wameitika kulingana na umuhimu wa mchezo husika. Young Africans wanahitaji kuweza kupeperusha vizuri bendera ya Tanzania kwenye michuano ya Afrika. Babu Ali.
Sawa Clinton, lakini kitu kikubwa ni kwamba mashabiki waliambiwa wawahi mapema sana, lakini sasa hivi malalamiko makubwa tunaona kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga wanasema yawezekana vipi labda wamejaza uwanja wakati kuna mashabiki sio wa Yanga ambao wameingia ndani. Hili labda unaweza kuliongeleaje? Shabiki ambaye amekuja muda huu anatamani kuingia ndani, anaanza kutoa malalamiko kama haya, wasema ndani wamejaa mashabiki, inawezekana wengine sio wa Yanga na hawana jezi, wakati yeye aliambiwa kama shabiki wa Yanga afike mapema.
Yes, Babu Ali, hayo ni maneno tu ya mshabiki ambayo ni maneno ya mkosaji kwa kuwa ameweza kukosa nafasi na ndio maana ana react kwa upande huo. Kwa namna moja kwa namna nyingine naweza nikamuelewa, lakini uzembe ni wake kwa kuweza kuchelewa kuingia uwanjani kwa sababu hakuwa na garanti, kwa sababu hana tiketi ya kuweza kuingia uwanjani. Sasa anajiaminisha vipi kutoka nyumbani majira ya jioni kwamba akifika Benjamin Mkapa atakwenda kupata siti, wakati kuna wengine kuanzia jana Babu Ali wameshakwisha kuwasili katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapa kuweza kuisubiria hii mechi. Kwa hiyo kwa upande wangu naona Young Africans wamedeserve kwa hiki ambacho wamekipata kwa mashabiki kuweza kujaza uwanja, lakini kwa ushauri wangu kwenye next game au michezo mingine mikubwa kama hii ambayo wanaiweka free, basi waweze kutengeneza utaratibu kuona namna gani ambavyo mashabiki waliokosa kuingia uwanjani hapa wako nje wanazurura zurura, kuona namna gani ambavyo wanatengenezea utaratibu mzuri, aidha wangewafungia big screen katika uwanja wa Uhuru kuona namna gani ambavyo mashabiki watakwenda kuingia katika uwanja wa Uhuru kuweza kutazama. Kama ilikuwa ni free kuingia uwanjani, basi ni vyema zaidi wangeandaa utaratibu mzuri katika dimba la Uhuru kuona namna gani ambavyo wataweka big screen katika michezo mikubwa kama hii, ili mashabiki ambao wanakosa fursa ya kuweza kuingia uwanja Benjamin Mkapa basi waingie katika uwanja wa Uhuru na kuweza kutazama mpira kwenye TV. Kwa next time uongozi wa Young Africans ujaribu kuweza kuliangalia hili, kwa sababu mbali tu ya mashabiki kuweza kuchoma nauli zao kuja kuisupport Young Africans, basi ni vyema zaidi wakaisupport hata kwenye big screen hapa katika dimba la Uhuru, ingekuwa na advantage sana kuliko mashabiki kuweza kukaa nje na kuweza kutoa lawama hapa kwa uongozi.
Clinton, mimi nipongeze sana jeshi la polisi kwa utaratibu ambao wameuweka mzuri, beri ambao wameiweka tangu asubuhi walipofika, walikuwa wanajua kitu kama hiki kitajitokeza. Tukiona wameweza kulinda ulinzi wa uwanja, tukiona mageti yako mbali kidogo na mashabiki tofauti wangekuwa karibu, na tunaona wakiendelea kufanya kazi yao kubwa, wakiongeza nguvu zaidi katika ulinzi ili kujihakikishia usalama. Lakini kitu kikubwa, imani inakuwa ndogo kutokana na watu ambao wanabaki nje, si unajua? Kwa sababu imani pale ambapo inapokuwa ndogo, yani mashabiki wengi wanabaki nje, inawezekana fujo ikatokea, watu kuumizana wakiwa wameganda karibu na hizi beria au wamesimama kwenye hizi beria hawataki kutoka. Jeshi linaweza likatumia nguvu, watu wakaweza kukimbizana, kuumizana. Tumeona mara kadhaa tukikimbizana, wakiumizana, pengine hata kusababisha vifo pia. Lakini tunaomba hilo leo lisitokee. Lilitolewa tamko mwanzoni kabisa, watu wajipange, wawahi mapema ili waweze kuzishuhudia mechi hizi katika dimba la Benjamin Mkapa, mechi ambayo ni muhimu sana, mechi ambayo kubwa sana, kuanzia mechi ya jana ya Simba Sports Club, lakini pia hata mechi ya leo dhidi ya Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns. Lakini tunaona utaratibu umeenda mpaka kwa wale ambao labda tiketi zao wameenda VIP A, VIP B, VIP C, hao ambao mashabiki walokaa katika wanaoenda katika siti za mzunguko wamekaa mpaka kwenye mageti ambayo ya watu wa VIP, wakiona namna gani ambapo Tunaweza tukaingia ndani wakiwa hawana tiketi. Kwa hiyo jeshi la polisi linaendelea kuimarisha ulinzi kwa ajili ya kuwaondoa sasa hawa mashabiki ambao labda pengine wamekuwa hawawezi kuleta ustaarabu katika eneo hili.
Ya sengo nyingine Babu Ali, ambao kwangu mimi nimeitazama, tuweze kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba kwenye sekta ya michezo tunaendelea kuweza kupiga mwingi kweli kweli. Ukitazama dimba la Benjamin Mkapa kwenye michezo ya hivi karibuni, kabla ya kuweza kufanyiwa marekebisho, tulikuwa tuna changamoto mbalimbali. Changamoto moja ilikuwa ni swala la umeme, lakini changamoto ya pili ilikuwa ni swala la taa zilikuwa zinazimazima. Sasa tulishuhudia serikali ikatoa fungu la fedha kuhakikisha kwamba wanafanya marekebisho kwanza ya taa, kuweza kubadilisha taa zote za uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini mbali na kuweza kurekebisha taa, tumeona swala la umeme limeweza kuzingatiwa kwa kiasi kikubwa na kuweza kuweka majenereta. Endapo umeme umekatika, basi moja kwa moja automatic generators zinakwenda kufanya kazi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kama ambavyo unatazama hivi sasa muonekano wa Benjamin Mkapa unanawiri kweli kweli, yani umedamsh kweli kweli kwa namna ambavyo taa zinawaka. Haya mafanikio ni ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, anaopiga mwingi kweli kweli. Mama yetu tuendelee kumuunga mkono kwenye sekta mbalimbali kuhakikisha kwamba Tanzania inaendelea kupiga mwingi kwenye sekta ya maendeleo na kiuchumi kiujumla. Babu Ali.
Kweli kweli kabisa, sisi tuko hapa tunaendelea kufanya coverage mbalimbali, endelea kuwa nasi, lakini subscribe YouTube channel yetu. Tulikuahidi matukio yote tutakuletea, na baada ya mechi pia tutakuletea baada ya matokeo tuweze kuona mashabiki nini ambacho wanakizungumzia.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya, ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.